Tupo hapo. Kwani mnaonaje tunasafiri tuko watu 7, alafu tukamalizikiwa na chakula, mmoja wetu akafariki, tufanye nini? Tunamla hivyo? Ikiwa mkikaa mfahamu hilo. Na ni haramu sisi kujidhulumu hali ya kwamba tuna njaa na chakula vipi? Tunaanza kumkata mabega, tupo hapo, halafu tunakuja miguu, tumemaliza tunachukua chango, tunakamua, tunapika, tunakula. Za nani? Mwanadamu kama wewe. Mbali ya kwenda kuna nguruwe, kuna mbwa, la au acha. Tupo hapo. Ikiwa mwanadamu inajuzu kwa ina maana katika uharamu pale, katika dharura uharamu tunafanya nini? Unaondoka. Hiyo ndio dharura. Kwa hiyo maana yake kuja ukaweza kuipa nafsi yako kuipa uhai, basi ni jambo la wajibu kuliko kuweza kuiangamiza. Ndio maana sheria inatuambia nchi imeingia njaa, kuna baadhi ya watu wana chakula, kuna baadhi ya watu hawana chakula. Piga hodi kwa mwenye chakula, hodi nigaie. Anakwambia sikugaii, tafuta upanga noa. Sawa? Toa chakula, sitoi, noa upanga. Sawa, piganana. Akikushinda umekufa nani? Shahid. Tupapo, ukimshinda kajidhulumu. Sababu chakula anacho alikuwa mengi kidogo tu apate kuhami uhai wa nani? Uhai wa mwenzake. Kwa chukueni kanuni ya kifiqi, ad-daruratu tubihul mahdhurat, dharura zinahalalisha vya haram, lakini dharura mu'tabara. Asijaja mtu akasema mimi siwezi kustahimili, nataka nizini, kafikiri kwamba sheria itampa ruhusa, eh? Hakuna dharura hiyo. Akatwambia ma fi ma'nahuma nini? Ma fi ma'na raf'i alhadath at-tayammum wa wudu'u sahib ad-darura kasalas al-bawl fa inna alhadath la yartafi'u fihima. Hadathi hasa haiwezekani ikaondoka kwa kupitia udhu wa mwenye dharura na kupitia nini? At-tayammum, isipokuwa imekuja kukamata ni sehemu yani maana ya raf'i alhadath. Amma ma fi ma'na raf'i najasa, amma fi ma'na raf'i najasa, na sio raf'i izala, izala. Amma fi maana izalati najasa, sio raf'i, izalati najasa, imeandikwa haraka haraka. Amma fi maana izalati an-najasa, kuna ma fi maana raf'i al-hadath wa izalati an-najasa, kwa ina maana po ma fi maana izalati an-najasa. Ondosha, sio kanisingizia nimeandika hivi. Sio kasinzia alafu baadaye kwenye darasa zako kaja ukasema hey, nimepewa na shekhe sijatoa mekaratasi. Karatasi nilotoa ma amma fi maana izalati najasa. Sijaandika ama fi maana raf'i. Mnafahamu vizuri? Kuna kaulu qadim na kaul jadid. Katiba ya Zanzibar iliyopita mwaka jana mwaka haifanyi kazi. Barabara mshafungua nani kamera. Ukiendesha mwendo kasi gari unapigwa faini. Sio kasema mwaka jana hakuna kamera, tunakuhukumu. Kuna hayo niliandika sio yaliyokuwa kwenye mdomo wangu mwasikize. Akatwambia ama fi maana izalati najasa kalistinja bil hajari, kustanjia jiwe. Fa inna athara najasati baqin, kustanjia jiwe athari za najisi zinafanya nini? Zinabakia. Ukistanji kwa haja ndogo lazima mng'aro wa najisi ndogo unafanya nini? Unabakia. Hali ya kwamba unabakia vile unabakia unapofanya nini? Usali. Tupo hapo, eh? Ukiondosha kwa hadathi, kwa haja kubwa, harufu inafanya nini? Inabakia. Unasali hivyo hivyo na harufu zako. Ushaondosha. Tupo vizuri hapo, eh? Kwa hii imekuja katika nini? Maana izalati an-najasa, anatambia simu zizimwe. Anatambia kalistinjai bil hajari, kama kustanjia nini? Jiwe. Unapostanjia jiwe inajuzu, manake umekosa maji unatumia nini? Jiwe au kitu ambacho kinasimama sehemu ya jiwe. Mfano kitu ambacho kinaondosha au kinanyanyua au kinangoa ile najis, kisiwe muhtaram. Huwezi ukastanjia nazi kavu, muhogo, mfupa, Mfano ugali ima wasemba wa muhogo, ukasema kwa vile ni mkavu, fanya nini? Ustanjie.